CEO lebo ya muziki ya Next Level Music, namzungumzia Rayvanny, amekuwa so proud kuona jinsi gani ambavyo msanii wake wa kwanza ambaye alimsaini chini ya record label hiyo, namzungumzia Mac Voice, kupokelewa vizuri kwenye show yake ya Valentine's Day aliyoifanya katika restaurant, bar na club maarufu hapa Dar es Salaam ya Sky Lounge. Mac Voice of course alipokelewa vizuri. Kama utapata nafasi ya kudondoka kupitia Insta story ya Rayvanny, utaona jinsi gani ambavyo ameshare hizo video na jinsi ambavyo msanii wake Mac Voice alipokelewa na mashabiki ambao walikuwa wanamsubiria siku hiyo kwenye event yake ya Valentine's Day. Wakati hiyo event inaendelea, Rayvanny alidondoka via Insta story na kuandika baadhi ya comments za kuonyesha kwamba yuko proud na msanii wake na kwamba it's time msanii wake aanze kufanya tour, as in ziara ya kimuziki nje na ndani ya Tanzania. Basically katika hizi post za Rayvanny kupitia akaunti yake ambayo iko verified via Instagram, aliandika "Umeua mdogo wangu", akamtarget Mac Voice na kusema sasa Tanzania nzima inabidi ukakiwashe kwa mashabiki zako. Post nyingine akaandika sasa ni muda wa kuzunguka sehemu zote mwanangu, akamtag Mac Voice na zile emoji za moto moto. Alafu pia akamalizia of course sifa zake na mashavu yake kwa msanii wake kwa kuandika, Rayvanny akaandika Mbeya, Iringa, Morogoro, Dodoma, Mwanza, Arusha, Babati, Shinyanga, Kahama, Bukoba, Mtwara, Chunya, Masasi, Geita, Mpanda, Kyela, Songea, Nairobi na Mombasa. Tuanze wapi? Umeona bana, as in tuanze na wapi? Akimaanisha kwamba Mac Voice this time yuko tayari kupelekwa duniani. Mac Voice yuko tayari kupelekwa sehemu tofauti Tanzania na nje ya Tanzania. Rayvanny is ready to have an international recognized artist, as in msanii ambaye anatambulika kwenye mataifa tofauti kutoka kwenye lebo yake ya Next Level Music. This is a big step kwa msanii ambaye alikuwa kwa namna moja ama nyingine chini ya WCB Wasafi for a very long time, akaamua kuthubutu kupiga hatua nyingine kwenye muziki kwa kuinvest kwenye kichwa kingine katika muziki wa Bongo Flava, na hicho kichwa kwa sasa kinalipa. Mac Voice is becoming a bigger bigger artist, so tunampa shout out Rayvanny. At the same time, shout out kwa Mac Voice.